Mkorogo ni mwingi sana, nakubaliana na wewe. Ambacho ninajiuliza, miongoni mwa hasi tunazojadili za uwepo wa Yanga na Simba ni mamlaka kuzidiwa nguvu na hizi timu, hivi vilabu. Kama ulivyosema, kila timu ina Simba ina Yanga. Hata kwenye uongozi wa vyombo vya maamuzi kuna Simba na Yanga, ndio maana tunakwama hapo.
Kwenye vyombo vya maamuzi. Kabisa.
Hizo kanuni unazitaja na wasiwasi mkubwa kama zitatekelezwa. Unaona soka letu halididimii kutoka nafasi ya 4 kwenda huko chini kwa sababu tu Yanga zile hasi tunazungumza hazitudidimizi?
Inaweza, lakini in a long run, kwa muda mrefu, sio ghafla hapa hapa. Kitu cha kwanza kabla sijajibu swali lako, mamlaka zisimamie katika kanuni bila kujali Simba Yanga. Huo ndo mwarobaini. Ukishaanza kutumia busara, yani garbage in garbage out. Ukianza kutumia busara, manake uendelee busara katika maamuzi yote. Ukiamua kutumia kanuni, tumia kanuni mpaka mwisho. Ukitumia busara na kanuni utakwama. Hili linaonekana lina mchanganyiko wa busara na kanuni katika maamuzi yake. Matokeo yake busara na kanuni huwa haziendi pamoja, ndio unatokea mkwamo. Kama Machi 7 kwenda Machi 8 siku ya mechi ilitumika busara, kama nasema, maana sina uhakika. Maana yake alafu kwenye maamuzi mengine unataka kutumia kanuni utakwama. Kama unatumia kanuni, tumia kanuni hii. Kwa mfano, kanuni ukitumia, Yanga akikosa mechi 3, umeona kanuni zinavyosema sasa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa unaanza kutamani utumie busara. Ukitumia busara sasa ushakoroga. Kwa sababu kwenye mashindano ulitumia busara, ulitumia kanuni. Ushaona? Kwa hiyo kimsingi wote tunakubaliana Simba na Yanga zina nguvu mno mpaka kwa watu wa maamuzi. Sisi ambao hatupo kusema ni rahisi kuliko uhalisia. Pengine wao ukivaa viatu vyao una feel lile joto.
Havikutoshi au vinakubana.
Unaweza yes, sisi wa nje kusema rahisi sana, lakini sio swala jepesi. Cha msingi hii iwe ndo stepping stone ya kuelekea kupya, kwamba kanuni zizingatiwe. Kuhusu kuporomoka viwango, nimesema inachukua muda mrefu kwa sababu taratibu zile nimekwambia ni misimu mitano kuanzia msimu uliopo, pointi zinakuwa collected. Hizi zimekusanywa na Simba na Yanga tangu msimu wa 2020-2021 kufikia sasa, ndo zimetengeneza pointi zile, ambapo katika CAF kila msimu ligi yenye klabu zake zimefanya vizuri sana kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, pointi nyingi ndo namba 1, zinashuka katika descending order 1, 2 mpaka ilipo. Kwa hiyo itachukua muda, na madhara yake yanatokana kwamba haya yanayoendelea wakati mwingine yanafukuza wadhamini. Wale ambao wanataka waweke pesa zao wanasita, waliopo wanafikiria kutoka. Ikitokea hiyo ni habari mbaya, kwa sababu mpira wa miguu bila fedha haiendi kokote. Sasa hivi ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa makampuni mbalimbali kwenye ligi yenyewe na klabu zenyewe, ndio jeuri unafanya Tanzania. Kwa mfano Simba, MVP wa Ivory Coast yupo Simba, Jean Shaua. MVP wa nyuma yake anaitwa Peodoh Pacome Zouzoua yupo Yanga. MVP wa nyuma yake Stephane Aziz Ki alikuwa Yanga, kaondoka juzi tu. Kipa wa timu ya taifa ya Guinea yenye wachezaji wote wanatoka nje ya Afrika, kikosi cha kwanza kasoro goalkeeper Kamara yupo Simba. Khalid Aucho Doctor, mhimili katika sehemu ya manahodha wa Uganda yupo hapa. Mifano mingi sana. Djigui Diarra mchezaji bora Mali yupo Yanga. Orodha ni ndefu mno. Kwa hiyo ili kuwa na jeuri hii tulionayo sasa kama football hub ya Afrika, tukipambana na majanti mpaka sasa hivi tumekuwa watano kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ni fedha, na fedha hizi zinatokana na reputation, jina zuri la ligi, klabu zenyewe, good governance tunamaanisha utawala bora, uwazi na ukweli na kuzingatia kanuni.
Kuna rafiki yangu mmoja ana kampuni ambayo alitaka kuwekeza kwenye ligi ya vijana inayokuja. Alikuwa anafuatilia under 20 ambao Azam wamechukua. Akananiambia nafikiria kuwekeza, lakini hivi karibuni walivyoanza kutupiana maneno hasa TFF na Yanga. Juzi alinitumia ujumbe mmoja ambao naukumbuka, alisema do you think I should? Ni sio Mtanzania bahati mbaya, lakini kampuni yake anasema inaweza ikafika mbali kama atawekeza. Nikamshauri, ameniambia hili swali, unafikiri nifanye hivyo? Sasa kwa kweli nakubaliana na wewe kwamba madhara yake ni hasi mojawapo ni hii tunayoiona. Na hebu twende sasa tuangalie mambo mengine kwa haraka haraka.
Ila wewe mwambie asisite awekeze.
Asisite.
Yaani vibweka hivi ya Simba mimi naweka kwenye vibweka, ila visipitilize.
Vina chanya yake pia.
Yaani chanya yake ni kwamba unajua kwa nini dabi ya Simba Yanga imekuwa miongoni mwa dabi bora barani Afrika?
Naam.
Ni pamoja na mambo haya, very sorry to say so, ya hovyo hovyo. Sorry, nasisitiza samahani, natumia hili neno ya hovyo hovyo. Kwa taarifa yako, hili gumzo hili japo ni hasi, limebamba mpaka Afrika Kusini, mpaka yani nje ya Afrika linajadiliwa.
Mimi mwenyewe naenda.
Wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika Simba dhidi ya Yanga, wana robo fainali msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika, walitolewa hatua ya robo kwa matuta na Mamelodi Sundowns, bifu lao hili. Kwa hiyo ni dabi ambayo mwangu wake haupo tu Tanzania, upo mpaka nje. Kwa hiyo ina chanya yake. Chanya yake ni kwamba Hype ya hii mechi, gumzo lake ndio linafanya kuwe na ubora zaidi na inavutia zaidi. Kampuni yake inategemea ni kiasili inafanya shughuli gani, lakini mi namshauri kwamba asisite. Hivi bweka hivi Simba na Yanga wakiamua wenyewe wanapigana simu moja tu, ama kwa Mara moja.
Shughuli inapigwa.
Yale wanayoongea akiona kwenye mic na akisikia, akiwakuta pembeni Ali Kamwe na Ahmed Ally, nimetaja mfano GSM Mo Dewji, ukikuta Mangungu, ukimkuta na Hersi, washikaji kweli kweli.
Hata amini